Za Mungu ili kutenda dhambi. Hiding in the blessings of God in order to sin. Kujificha ndani ya baraka za Mungu ili kutenda. Hiding in the blessings of the Lord in order to sin. Watu wengi wanatenda dhambi na wanajificha ndani ya baraka za Mungu. Na kwa akili zao ama kwa mioyo zao ama kwa kujua kwao wanaona ni kana kwamba Mungu haoni ama Mungu hajui. Leo hii nataka tuone jinsi mwanadamu anajificha ndani ya baraka za Mungu ili atende dhambi. Amen. Fungua nami neno la Mungu katika Biblia zetu, kitabu cha Mwanzo. Mwanzo kwa Kiingereza usije ukatafuta starting, tafuta Genesis. Si tunajua tu watu wanajua hapa Kiingereza sana. Tukisema numbers wanasema aje? Hesabu wanasema mathematics. Mhubiri wanasema pastor. Sasa hapa anatafuta kitabu cha pastor ndani ya Biblia. Na nikisema Mwanzo unaanza kutafuta kitabu yenye imeandikwa start. Na anatafuta mpaka tunamaliza kuhubiri hajapata. Kwa hivyo usitafute starting or beginning, tafuta Genesis. Amen. Genesis chapter number 3. Chapter number 3 tunaanzia hapo hadi pale Mungu atatujalia kufika. Genesis ama Mwanzo mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu alisema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustani? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustani, lakini Mungu alisema kamwe msile tunda la mti ulioko katikati ya bustani, wala kuuguza, la sivyo mtakufa. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu alijua ya kuwa wakati mtakapokula macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti lilikuwa nzuri kwa macho, mark that, nzuri kwa macho na kwa chakula, tena alipoona kwamba tunda lilikuwa nzuri kwa chakula na la kupendeza kwa macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachuma katika tunda yake akala, pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye. Sikia tu hiyo, naye akala pia. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa, wakajiona kwamba walikuwa uchi, hivyo wakashona majani ya miti wakajifunika. Ndipo yule mwanamke na yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustani jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. That's my verse, verse 8. Ndipo yule mwanaume na mkewe waliposikia sauti ya Bwana Mungu alipokuwa akitembea bustani jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akawaita Adamu, uko wapi? Naye akajibu, nilikusikia katika bustani nikaogopa, kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha. Mungu akamuuliza, ni nani aliyekuambia ya kuwa ulikuwa uchi?
Je, umekula tunda ya mti niliyokuamuru usile? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami alinipa sehemu ya tunda kutoka kwenye huo mti, nami nikala. Ndipo Bwana Mungu akamuuliza mwanamke, ni nini hili ambalo umefanya? Mwanamke akajibu, nyoka alinidanganya nami nikala. Bwana abariki maandiko. Bwana abariki maandiko. Kitabu ambacho tumesoma, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Niseme tu Mwanzo kwa ujumla inakadiria mianzo ya mambo mengi. Ni mwanzo wa uumbaji, ni mwanzo wa maisha, ni mwanzo wa mwanadamu, ni mwanzo wa dhambi, ni mwanzo wa kufa, ni mwanzo wa ushirika, ni mwanzo wa urejesho, ni mwanzo wa msamaha, na ni mwanzo wa mambo mengi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo inakadiria mianzo ya karibu kila kitu kenye kinatendeka duniani sahi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma mlango wa 3 ni mwanzo wa disrespect, dishonor, kichwa ngumu, mwanzo, na ni mwanzo wa mwanguko, na ni mwanzo wa dhambi, na ni mwanzo wa discipline. Amen. Kwa hivyo sitaenda kwa mambo mengi, ila nataka niseme hivi. Mungu aliumba mwanadamu, akaumba kila kitu kenye tunaona, na ninaona mwanadamu ni wa mwisho kuumbwa. Na Mungu akaangalia akasema, si vyema mke huyu, mwanaume huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana na yeye. Na akamwamrisha, akamwambia, nimewapa kila kitu kiwe chakula chenu, majani, wanyama na kila kitu kenye kina uhai. Lakini sheria ni moja, msile tunda ya mti wa katikati. Inamaanisha alipowaacha Adam na Eve katika bustani, hakuwaacha njaa, aliwaacha na chakula. Amen. Na inamaanisha kwa sababu Mungu alipomaliza uumbaji aliangalia na akasema it is good, yaani kila kitu ni kizuri, alikibariki. Inamaanisha kila kitu kilikuwa ni baraka za Mungu. Kwa hivyo Adam na Eve wakawachwa wawe walinzi, waangalizi wa baraka za Mungu, wachunge zile baraka za Mungu ambazo amezifanya. Wakaishi kwa sababu ya kuchunga baraka za Mungu, wakaishi kwa sababu ya kutunza baraka za Mungu, wakaishi kwa sababu ya kuzilinda baraka za Mungu. Kumbuka, wanapozilinda si kwa kujua kwao, si kwa sheria yao, wamepewa sheria. Amen. Hata wewe venye umetoka nyumbani si umeacha sheria. Wale tunaacha watoto nyumbani, nataka nisikie mkisema amen, amen. Very good. Mnaacha watoto nyumbani, mkikuja kanisani mtapata wamejificha ndani ya baraka, wamefanya visivyo. Kwa sababu naona Mungu anapotoka anamwambia Adam na Eve, nimewapa kila kitu kiwe chakula. Ama kusema hivyo? Wacha turudi nyuma kidogo. Wacha tu turudi nyuma kidogo. Kisha Mungu akasema, verse 29 of chapter 1, verse 29 of chapter 1. Kisha Mungu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu juu ya uso wa dunia yote, na kila mti wenye matunda yenye mbegu ndani yake, vitakuwa chakula chenu. Nao wanyama wote wa dunia, ndege wote wa angani, na viumbe vyote viendavyo juu ya ardhi, yaani kila kiumbe chenye pumzi ya uhai, nitawapa kila mcha wa kijani kuwa chakula chenu. Inamaanisha hao watu hawakuachwa njaa, walipewa chakula. Lakini sheria ni kwamba wawe waangalizi, walinde zingine. Maanake chakula pia ni lazima ukitunze, si ni kweli?
Kuna wanawake wendazimu wanapanda mboga. Unapanda kunde yako vizuri, unaweka mrenda ndani, unaweka mto ndani, inakuwa tamu, si ni kweli? Unaanza unachuma zile za kwanza. Sasa wewe unaendelea tu kuchuma lakini huwezi palilia. Machikwa chiumbe mobulimo nocho kwaya tukuno ayo linyoro nyoro. Sobola usieko. Bole byo mara waya nolisia bana babo bola. Olumbuku bola. Yani okay, ni shamba nzuri. Umeweka ndani kitu kizuri, lakini utunzaji umekuwa mbaya. Mungu hakutaka hivyo. Alijua ninapoacha hapo wataangalia. Na wanapoangalia wanajua wanatunza kile ambacho watatumia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu yeye akaenda shughuli zake kuendelea na kazi yake. Na Adam na Eve wakabaki. Na wanabaki na zile viumbe. Inamaanisha Mungu aliwaweka juu. Biblia ya Kiingereza inasema vizuri that God put them over. Yaani aliwaweka juu ya kila kitu. Inamaanisha hao ndio walikuwa na akili ya kucontrol kila kitu, kila mnyama, kila nyoka, kila ndege, vinavyotambaa na kila aina ya kitu yenye kiko hapo wako juu yake. Maanake hao ndio walipewa akili ya kufikiria, macho ya kuona, mkono wa kuguza, mguu wa kutembea. Amen. Kwa hivyo kazi yao ilikuwa ni kutunza hivi vingine vyovyote, manake wako juu ya kila kitu. Siku moja Eve akatoka, akaanza kutembea kati ya bustani, akakutana na nyoka. Ninashangaa hizo siku walikuwa wanaongea. Saa hii njoo kule ila mwalimu. Eburebe chule bwene. Beni bo mwibali wa mpira high school. Akitembea nyoka ikamuuliza, ni kweli? Unajua hii swali ililetwa vice versa. Anauliza, ni kweli Mungu alisema msikule matunda yote ya bustani? Na si kweli, ambapo hata angeenda kwa story mingi, angemwambia si kweli. Na akitaka kujua mengi anamwambia si mimi. Wakati mwingine huwa tunakuwa na dialogue na shetani ambapo anatufanya tuenende kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen. Naye akakaa hapo na ujinga wote akasema, Mungu hakusema tusikule kila tunda. Alisema tukule matunda yote, lakini tunda la mti wa katikati tusifanye nini? Sasa akawa ametoboa ukweli. Na akamwambia, no, it's not like that. Mungu alijua mkila mtakuwa na akili kama yeye, mtafunguka macho, mtaona mema, mtaanza kujua mema na mabaya. Wakakula. Walipokula, Biblia inasema wote wakafunguka macho, wakajiona kwamba wako uchi, wakachuna matawi, wakashona, wakajifunika nayo. Na waliposikia jioni masaa ya Mungu kurudi akitembea, wakakimbia wakajificha. Walijificha wapi? Kwenye nini? Kwenye miti. Miti yenye ilitoka wapi? Yenye Mungu aliumba. Amen. Hawakwenda kujificha mahali penye Mungu ajui, na hawakwenda kujificha mahali penye Mungu hatembei. Maanake Mungu ndiye aliumba zile miti. Hiyo bustani ni mahali pa Mungu, na ni Mungu amekuja kutembea mahali pake. Bwana asifiwe. Ni sawa tu singomulosanya la kuicha munju mumo maye bise mkona akidhani ya kwamba venye utafunga milango hautawahi muona, na nyumba tu ni room mbili. Ni kweli hata kama hiyo ni room tatu, ile yako ni room 4, mtu anaweza jificha hapo na ukose kumpata. Sutampata tu. Kata ikolorera mwamba. Wakasahau mahali wamejificha ni ndani ya baraka za Mungu. Amen. Kwa hivyo Mungu akatembea. Alipoangalia mahali aliwawacha akawakosa, akaitana, Adamu uko wapi? Akamwambia, yaani kanduwebi sireka bula. Ati Mungu, mimi nilikusikia tu ukitembea na nikajificha.
Yaani na yani kafwana chakana wala kumwana. Nani walicheza pirikicho kama mimi? Mimi unajua nimeacha tu kucheza pirikicho juzi. Na juzi nimecheza nikiwa mwerevu, lakini nikianza kule nyuma nilikuwa mjinga sana. Sikuwa najua tukijificha hufai kujitambua. Sasa nilikuwa nimejificha hivi, mwingine anatafuta, nikuje, hapana, nikuje, hapana, anaanza kutafuta. Alafu amenipita tu vizuri, namwambia yeye unanipita tu, niko hapa. Hivyo ndivyo Adam alifanya. Akasema, Mungu, mimi nilikusikia ukitembea na nikajificha kwa sababu nilikuwa uchi. Mungu akashangaa, akamuuliza, wewe nani alikwambia uko uchi? Inamaanisha mmekula tunda ya mti yenye niliwakataza. Dialogue ikaanzia hapo. Mnajua kile kiliendelea. Naye akasema si mimi. Yaani unajua amekula lakini anasema si mimi, ni huyu mwanamke ulifanya nini? Ulinipa. Mwanamke naye anauliza ni nini hii umefanya? Mwanamke naye anasema si mimi, ni huyu nyoka. Yaani they are hiding in the blessings. Tayari wamejificha ndani ya baraka ambazo ni miti, si ndio? Na ndani ya ile kujificha tena wanajificha. Kumbuka Adam ni baraka, Eve ni baraka. Adam anapoulizwa anajificha ndani ya Eve. Just shifting a blame ni kujificha ndani ya mwenzako. Yaani wewe usionekane ila yeye aonekane na ubaya wake. Sio tunafanya hivyo? Eve naye wakati anaulizwa na yeye pia anajificha. Anasema si mimi na ni huyu nyoka. Kumbuka by then Biblia inasema and God looked and he saw that it was very good. Inamaanisha kila kitu by then it was a blessing. Kwa hivyo hawa watu walijificha kwa miti, miti zenye ilikuwa ni baraka. Adam anajificha ndani ya Eve, Eve mwenye alikuwa ni baraka. Maanake Mungu alisema si vyema akae peke yake. Inamaanisha alikuwa baraka. Eve naye anajificha ndani ya nyoka. Kila mtu hataki kuonekana, amejificha, lakini mahali amejificha ni mahali transparent according to God. Mungu anakuona. Mimi nimekuja kukwambia Mungu anakuona. Kile kenye unafanya Mungu anakuona. Amen. Hapo umejificha ni ndani ya baraka za Mungu. Sasa wacha nilete kenye nilikuwa nataka kusema. Wengi tunajificha ndani ya baraka za Mungu. Mungu anaona na anashangaa. Mama wewe, Mungu alikupea watoto uwalinde. Mungu anapokupea mtoto anajua venye atakula. Ni kama atakula mboga tupu bila unga, Mungu anajua. Kama atakunywa sukari, majani na maji yenye haina maziwa na sukari, Mungu alijua. Kama atakunywa uji yenye haina sukari, Mungu alijua. Kwa hivyo unapata mwanamke ametoka, anaanza kuhanyahanya kidogo huku nje. Siku yenye atashikwa nauliza mwana, nini mbaya na wewe mwanamke tu mzuri hivi, beka tu venye unakuona nini? Ana ndakhola ngwe nakhola ngwe abana banje bakhole shina? Nani alikwambia ukichapa usherati ndio watoto wako wakule? Nani alisema? Umejificha ndani ya baraka za Mungu ndio ufanye nini? Utende dhambi. Wakati ulikuwa haujapata mtoto ulikuwa mzuri sana kwa kufanya kazi ya Mungu. Ungeambiwa tunatamani wewe ndio utafanya usafi kanisani, ungekuwa namba 1, ungekubali. Lakini Mungu ashakubariki tu na mtoto mmoja. Ukiambiwa Jumamosi utakuja kupanguza kanisa, unasema nitaachia nani mtoto? Yaani ulicho mrengo, lakini wewe cha msinga biche Nyasaye yahuwa. Ni venye hautaki, lakini unadanganya tu, ndakalekera wina. Ati nitaachia nani mtoto? Mwalimu Margaret. Nitaachia nani mtoto nikuje ni?
Hebu weka alafu uniambie.